Na kuna goons 200.
Yeah.
So si unaona magoons wataiba tu kama kila goon ataiba simu.
Ni
Wacha tuweke kila goon ataiba simu. Hiyo ni 200 phones. Unaona? Hizi zingine zitakuwa zina record magoons wakiiba.
Alafu Oh, gun asa anda kutafuta swale.
Imekuwa bandage. You guy inakufa tu na swale.
Eh.
And then nasema bro yake ako OC. So alienda wawili.
Huyo ni budajo.
Yeye aliponea. Huh?
Nimetishiwa na nani anaitwa nani jo, Gaitho.
Ah, you guy Gaitho.
Gaitho aliniambia nisitoke.
Ah, you guy achana na Gaitho.
Alafu najua Gaitho naogopa ni kwa nini tutakuwa tunahepeshwa mi na yeye, alafu aanguke aniangukie ika.
Eh. Eh. Mbisa nyinyi mpaka Githurai. You guy si mlisema tusitwange? Arrest peke yake. You guy unapata mmeleta naye Thika Road. So niko ready for anything. Niko ready for, yani nikitoka mbio you guy. Sitaki kujua kaa kimeanguka, yani everything iko set.
Iko Nini episode 480, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yes, yes.
Na raya best yetu inaitwa Ian. Kuna vile I feel poa and I guess ni juu pia makarao wale wa IPOA walisema kuwa Lagat iko poa. Unajua like hizo raya inasemekana zimesema Lagat ni mweupe kama pamba, but that's a story for another day.
You guy.
Ian yuko na ulcers. You gonna just kuwa najua raya kama sisi, raya za Thug Rock, tunaweza kuwa na ulcers.
Ah, hiyo ni punk you guy. Area yake ni Kabete you guy. Si unasikia anasema geu pitia peponi. Shikana peponi hizo maarea. So inamshika you guy. Unajua kukaa karibu na mababi sana. Yeye pia ni babi. Acha niseme you guy, juu Kabete ni ubabini.
Yeah.
Hiyo ni high end area.
Yeah.
Sasa hii akiamua tu you guy kuuzia hiyo shaki yake. You guy ameondokea.
I think vile umesema hiyo pitia peponi ndio imeniremind kuna idea ingine nishaisikiaga wife alitoa ya kipumbavu ati angekuwa na club Peponi Road, ati angekuwa naita mahali pema.
Ameondokea. Eh.
So raya zinakuja pale ziko zile za
Ah, mahali pema.
jo. So nakikuja hapo najua ni mahali pema peponi.
You guy ni mahali pema peponi.
Na si raya za Kenya haziwezi kam club kaa hiyo, zinaweza kuja kweli place inazikumbusha death.
Eh? Ah, haziwezi come you guy. In fact hata hiyo industry inakufa pole pole ya clubbing.
Ya club kwa nini?
Eh? Majenzi si unajua hawajai embrace ka sisi.
Au ni watu wa kuclub la kuorder drinks in the house.
Yeah, wanafanya ma house party sana sana sana. So wanashikana mabeste kaa mbao kana wana nice up kidogo. Vile sisi tulikuwa tunashikana mabeste kaa 10 tunaenda club. Unajua pia sisi tulikuwa tunafanya tu hivyo, but wacha niseme back in the days clubbing kwa keja ilikuwa ni kitu ngumu kudu.
Yeah. Alafu imenikumbusha ile club tuliishia, ile hotel tulienda pale na Nyuki, ilikuwa inaitwa hotel what? Na kwa hiyo hotel ile place tulienda kulikuwa na club hapo ndani
Gani hiyo? Yes, naikumbuka ile ilikuwa downstairs, upstairs.
upstairs, eh. Tulikuwa tumeishia na nani hicho ile tupelekagwa na Monica Wani, La Vida Salon and Spa, yes.
Hiyo gani nimesahau jina ya hiyo club. Monica, yeah. Mahali tulipata Kalonji. Nimesahau jina ya hiyo club you guy.
Hiyo club according to mimi, huo mse sound engineer wa hiyo club ni one of the best in Kenya. After hiyo club, every time naendaga kwa club mu test sound, sijaipata sound ina match sound ya ile place. Like the way music was so clear, kila kitu. Huo mse inaka ali equalize vitu hapo, alikuwa mse mnoma sana. But hii raya ya kawaida inaitwa Ian. Kuna vile tumesema iko na ni ulcers and yeah, iko naniambia nauliza ulcers imekam kwa nini? Acidity. So nimeambiwa niache chakula. Nikauliza chakula kaa nini? Greens, maharagwe. Nikasikia maharagwe niko like, eh? Mi doctor nitole hizo za maharagwe nitakuwa like unataka kuniua?
Mimi niko kwa greens. Greens inamaanisha sukuma.
Yeah. Yeah.
You guy basi hiyo ni ugonjwa wa mababi. Jura ya ghetto kiambia ache sukuma. You guy hiyo ni starvation.
Itashindwa.
Itashindwa ni aje jo. Juu greens waga kama mara tatu kwa wiki. You guy.
Inakuwaga eating healthy. Unajua greens waga like ukienda huko nje sasa ni organic food you got.
Eh? Eh. Oh, sukuma.
Sukuma wiki jo.
You guy ni organic.
Organic.
Eh.
Mpaka unashindwa kwani hizi zingine ni inorganic? Yeah.
You guy kwa hivyo walamu wakuja hapo fikiria siri mababi mbaya. Wakiingia ina the slum life you guy unapata ni sukuma inakatakatwa everywhere.
Wanaonaga tunaishi healthy. I think wase wa ghetto au ishigi to a certain level more healthy than hizi raha zingine za kawaida. Kwa hizi raha za kawaida pia unajua hizo ma fast food, chips leo, mapizza na hizo mapumbavu.
Yeah.
Although sasa later in life unakam kunotice that una need protein.
Yeah, so even as much as unakula hiyo sukuma wiki yako jo, lazima utafute proteins hapo ndio inakuwa ni shida.
Protein inahitajika, you guy.
Yeah. So I think kila kitu ni balance, but sasa I think fast food hapo ndio shida iko, sindio? But quick recovery to Ian and yeah, tutacheki vile kunaenda.
Yes.
Alafu ile time unacheki vile unacheki Mr. Rapcha hapa iko ready kwenda kwa protest. You guy unaenda hivi.
You guy ina the flag, you guy. Naenda hivi, naenda na hii flag, you guy. And nilikutana na Hoka, Mahoka wametake full advantage, you guy. Firimbi, vuvuzela na flag ndio zinauzwa because sasa leo ni Wednesday, jana hiyo ndio ilikuwa biashara tao. So nilipita Tom Mboya, you guy, nikapita mahoka wawili watatu. You guy washaanza kunitolea za ovyo. Kwani upedi Kenya, upedi nchi yako? Nunua bendera, nunua bendera ni 100. You guys, unajua vile waga wana ku guilt trip, you guy. Kwambia leta, nani amesema sipendi Kenya? But wanakafunga, you guy. Unajua mahoka mwaga nimewa respect sababu wana understanding the times, you guy. The times za kudeal na yao pia naweza sema ni kama fast food, you guy. Ile kitu inaenda ndio wanashughuli.
Yeah, quick recovery kwa Kariuki.
You guy, kuna rumors ni kama amekachora na nimeona watu kadhaa wana spread hiyo rumors kwa Twitter ati amededi, but ni kama hiyo hosi ina feature.
Yeah.
Umecheki hiyo story?
Inaweza kuwa.
Huh?
Huo boy, lakini pia inasemekana that even if he survives hata haikuwa the same. Unacheki like kwa msanaitwa Klinzy Barasa. Yani kuna watu wengine mushindago. Najua ni unyama, but huo boy hakuna kitu alikuwa na do wrong. Unacheki ilikuwa tu anauza mask zake. Ufala mwingine akakuja akamseti kibare, alafu Klinzy akampiga risasi jo. Yeah, alafu mi bado mu insist ile shot nilisikia from ama ile video niliwatch from wale wanaitwa Uncensored, African Censored. Alipigwa risasi mbili. Alipigwa hiyo alafu akienda ndio akamaliziwa. So inasemekana kuna hiyo risasi iko kwa brain ile wanafikiria wakiitoa hataweza kuwa the same. Unajua like ni kama half of brain yake imeenda. So he'll never be the same person. Alafu unajua brain waga serious design, uzapata half of the brain imeenda, hata kaa na reason wanaweza kuwa wametoa ile part ufanyaga haujam. So hiyo part ikitolewa utakuwa na hasira mbaya kabisa. Ama wanaweza kuwa imetoka part fulani leo inafanya unashinda ukicheka. Unajua hizo brain trauma waga ni serious.
Inakuwaga kila part iko na nini.
Yeah, ni serious, ni serious kabisa.
Aiga ile mi najua tu ni ile yenye tulikuwa tunachongolewa tukiwa watoi. Tunaambiwa we don't have it. Na you guy, medulla oblongata, hiyo tu ndio part ya brain ile mujua.
Yeah.
Nilikuwa naambiwa tu hiyo ndio sina, you guy. So I think hiyo ilikuwa ya kupass exams.
Yeah, because your brain waga like it's such a complex machine. Yeah, that is easy mafala. Juu akina Klinzy Barasa. Mimi nashindwa nazo.
You guy, na naona nika hiyo kesi yake vile inaenda, nimekuwa nikifuatilia sana. Si unajua wana try kusema hiyo gun, wana try kublame hiyo gun.
Wanasema?
Hakuna karau kuenda kwa protest na hiyo gun.
So wanasema gani imefanya nini?
Si wana try kusema sasa hakuna makosa because hiyo gun apparently ndio uprove hiyo gun ndio ilimshoot, lazima hizo ballistic.
But kuna video.
Ballistic, lakini sasa unajua koti inasema lazima hizo ziliokotwa.
Hiyo ni koti. Hizo ni zile ujinga za koti. Hizi koti za Kenya.
Hiyo lazima I think wanasema ndio sasa approve alishutiwa na hii gun, kuna hizo bullet zenye lazima wapimanishane na gun, and then wanasema sasa hii gun kuna vile ni kama hiyo maganda yake ni ngumu sana kujua imetoka kwa gun gani, inaweza kuwa imetoka kwa gun yoyote juu hiyo bullet yake because ni gun. Nilisikia hiyo kitu, you guy, kwa YouTube, nikaona hapa ni kama wanataka kumtoa kwa hiyo noma.
Yeah, 'cause kuna hiyo nini, hiyo story ni scary sana. Alafu kitu inanikatia nao makarao ni kuna vile hawalearn, 'cause just on Tuesday kuna Mbanga pia alikuwa amefikishwa kotini, and huyu alikuwa amefikishwa kotini juu ya kushoot protester pia hizo masai za Nakuru, si ndio?
Nakuru.
So fala anaitwa Constable Ephantus Njeru detained further over the killing of a protester in Nakuru to face murder charges. So unashindwa na watu like
Na hizo kesi zinaisha kweli, you guy?
haziishagi, but eventually hizo huisha.
Because sababu naona nikawa wanapelekwa kotini but nikawa wengi wanatemwa. Vile nini, eh?
But wacha nikuulize hii swali, eh? Wapatiwe choice ya usiue protester na usiende jela even one day, ama uwe protester na bado uende jela even if it's for just a few months, what would you prefer?
Afadhali usiue.
Yeah, so mushindagwa nao 'cause wanashinda wakidu hizi the same same mistakes, the same same mistakes, alafu ni the same, saa sijui. So kuna ufala, alafu of course kuna wale akina Klinzy Barasa, akina Klinzy Barasa.
Kuna wakasa, sikia wakasa.
Yeah. Huo kasa bado hajaarestiwa, sindio?
Kuna video. Bado. Ye kwanza kuna picture clear, kuna videos yake, kuna evidence ya kutosha, but kama vile nimekushow, nimeona hiyo kesi wanalalia story ya guns. Wanasema lazima ikue iprove is the gun that sijui shot ama kitu kama hiyo.
Yeah. Okay, maybe wanatafuta ujanja zao kusikika mtu mambanga kuchoma picha. Another headline ilikuwa ni "Another suspect dies in custody at Turasha police post in Nyandarua in suspected suicide, County Commissioner Jaldesa says." History ya suicide vile walitry na nani, Ojwang, haikuwatosha.
Ah, you guys, unajua makarao wanaga kesi ingine. Kutoka kitambo ukidedia station, hiyo ndio wanga, hiyo ndio hujitoa nayo suicide. Alijiua, alijiua, alijiua. So wame get away nayo for a long time, you guy. Wame get away nayo for a long, long time. Hiyo story ya kujiua nimesikia kutoka nikiwa mtoi. Unasikia raia ilijiua ikiwa cell. So unashindwa, si nilitoa viatu because viatu ndio ziko na kamba na nikatoa belt juu sasa hiyo belt unajuanga ndio usijiue.
Yes.
So nilijiuaje kwa cell?
Yeah.
So sidhani kama wataachana na hiyo suicide, you guy. Ngojea kuzisikia mingi. Hiyo ndio waga peke yake wanajua.
'Cause kitu ilikuwa scary, I think nilisikia ati wase 20 wamededi since Ojwang. Ojwang sengine 20 wamededi in police custody. So inamaanisha hii ni pandemic jo. History ya wase kudedi kwa mapolice station, it's a pandemic. Ni kitu ina happenigi sana.
You guy, ina happen mbaya sana. Si nilikwambia waga ina happen sababu makarao wanataka wa nini wa respect na by force. Na siku hizi Wakenya wa respect, you guy. Siku hizi Wakenya wanauliza maswali. Namwambia wewe nipeleke. You guys, siku hizi watu wamejua rights zao.
Yeah.
Because kuna moja inasema sifai kuwa kwa cell kama mjaniambia bla bla bla. So unajua maGen Z wanajua hizo stories siku hizi.
Yes.
And then kuna hiyo ingine yenye nilisikia wakisema haufai kuwa kwa cell 24 hours kama hujapelekwa.
Kotini.
So ukianza kutoa hizo, you guy, wanakuanzia tu na vita jo.
Yeah, 'cause hii imeniremind kuna boy fulani video yake ilikuwa ina go round. Nakumbuka ule boy walimwendea kejani akakataa kufungua mlango. Ulicheki?
Hii ya juzi ama?
I think ilikuwa ina story yake ilikuwa ina trend on Tuesday. Think ulicheki hiyo? Alikuwa amekujia.
Yeah, niliona ile kulikuwa na GSU nje ya mlango and then anasema yeye afungui, afungui.
Yeah.
Na nilicheki ilikuwa imeretweetiwa pale katika X, you guy.
Yeah, 'cause hiyo ndio story hata natry kuicheki hapa, 'cause ama fala wanakuja, 'cause yeye alikuwa ameandika, sijui alikuwa amepost kitu ingine simple sana, ile ya makarao, alafu I think moja mambanga akaeka sura ya oppressor, alafu anamwendea kwa hao, like unashindwa hii ni ujinga gani?
Ama ni hawa kasa. Inaweza kuwa ni hawa kasa. Because hawa kasa ndio watu walishare sana. Na watu walishare story ya huo mbanga, wakasema ni wale mambanga waga wanajifanya don't care.
Yeah, 'cause saizi wameamua. Alafu kitu inanikatia nao ni hii story yote ina happen time nini, ni boy anaitwa Donald Matiri jo. So Donald Matiri, vile tu umesema watu wanajua rights zao, alikuwa anauliza hii raya imekuja kufanya nini, alafu unachekia na irecord clear, iko clear mbaya, alafu hii raya utapata imetumwa na mkubwa, alafu noma ikitokea atarushiwa noma kama akina Mukhwana. Acha tucheki.
Si nilicheck you guy.
Yeah.
Hatuwezi nini hapa hiyo ni upuzi unafanya.
Si upuzi, it's my protection. I don't know you people. Hamjasema jina yangu.
Nakueleza, whatever you are doing, it is not even, it is out of order.
Yeah.
We cannot engage you while you're outside, right?
Okay.
And you cannot come from the station for no apparent reason to be here.
Sawa, so no, it's fine, but then leteni court order ya search.
Sorry?
For me to open my door, I need a court order.
Yeah. You need to be observant with the basic, conversant with the basic laws. Huh? It is not every time police needs search warrant to come to your house.
Huyo mbanga hata simuelewi, unacheki, but at least uboy namsikia akisema we need a court order. Yeah. So Donald Matiri jo, I hope bado uko free.
Na I hope amehama hapo hivyo.
Yeah. So utahamaje jo?
Ahame hapo.
Si ukihama watakuwa wamekuona ukihama. You guy, utahama saa ngapi? Sile time umekuja unless
You guys unajua si ile ati kutoka na vitu. At least kwenda kwa best hata kama ni ya week.
So uko sure hata kuwa tu hapo wakikungoja tu like wame
You guys unaacha maline zote za simu huko.
yeah.
Yeah, okay, anacheki alikuwa ameandika, "I've been released, I'll give a full update." So kitu moja nilibamba na yeye ni alimake sure amerekodi hizi raya. Alafu pia kuna photo alibaki ameseti, akasema ni whatever he'd posted, ana ni kitu ingine ndogo. Yes, ilikuwa ni "This is what I'd posted, wanyama." Alafu alikuwa ameipost on Instagram, alafu zinamkujia jo on the ground jo, nacheki.
Oh, in protest demanding justice for you guy, na wanatishia maboys jo.
Yeah. Wana panic mpaka wanashindwa.
Wanatishia maboys because one thing nimekuja kunotice, because kuna mavijana nilikuwa nauliza maeria zangu, wanasema unajua siku hizi kuna maselebu wa mtaa.
Yeah.
Siku hizi si kama kitambo, you guy. Siku hizi kuna maselebu wa mtaa, especially maboys maGen Z.
Yeah.
Unapata raia ya hapa, tuseme for example South C inakuwa followed na raia zote za hapa na makarao wanaimezea. So ukiwa hivyo wanakaa wanakuharass. Wanakwambia wacha kupost juu tayari wanakujua, wanajua kwenyu.
Yeah, 'cause una
So wakiona ni kama unaanza kuget traction, because hawa mavijana wote siku hizi ni maselebu wa mtaa, you guy. Unapata raia kama huyo Gotham Gothe ni selebu wa Kibich, watu wa Kibich wanamfollow, raia za Ongwaro zinamfollow, so makarao wanajua mpaka mahali anastay.
Yes.
So wamekuwa wakitishia raia chini ya maji hivyo.
Oh. But ama mbanga pia kitu moja nashindwa nao, unatumwa kubeba mtu, 'cause hii raya nikalii complainant, inanikalia tu raya imetumwa, alafu ni kesi ingine ya kipumbavu, 'cause ni police, police, then police moja amekewa sura, I think ni ya Venom.
Huh?
Unaga kile character kinaitwa Venom kwa alafu how is this an offense? Najua kuna vitu zingine mtu ushindagwa nazo. 'Cause imenikumbusha kuna kitu ile Nelson Havi alikuwa amesema it's time to repeal the history ya nini, computer misuse. Najua ni act ya kipumbavu sana 'cause inakuwaga very ambiguous.
Inasemaje, you guy, computer misuse?
Sinakuwaga tu hiyo umepost raya hivi, umemisuse ya computer, you can. So inamaanisha mimi raya kaa mimi nikiwa Pornhub, you guy, nikinyonga, si misuse computer.
So unafaa kupost, eh? Eh.
Lakini raya ingine, yeah, raya ingine ikiwa kijani ikitumia the same computer kusema free nini, justice for Albert Ojwang, hiyo ina misuse computer.
You guy, hiyo ni sheria ya upuzi. Ati, Ah, hiyo ni ufala, you guy.
Yeah.
I think Harvey ako na point.
Yeah.
Sababu kama saa hii maboys wengi sana wa young wanajua stori za gava, wanapost.
Yeah.
Nimeona wakifanya civic education, siko wamecheki hizo mavideos, wanachanua maboys na hiyo ni shentezo about constitution.
Yeah.
Wanajua mpaka hiyo section ya maandamano ni 37 ama ni gani? Hmm? Nilisikia mpaka wakisema, you guy, tunajua hiyo section inasema to protest kiraya.
Yeah, oh, yeah, 37. Yeah. Article 37.
Wanaimezea hiyo article 37, wanasema hao wanafollow hiyo. So si unaona kitambo ilikuwa ngumu sana kupata raya za ghetto zinajua hizo maarticle.
Yeah.
So sahii I think kila kitu watu watapost online itakuwa tu ni against gava. You guy, alafu usahau juu hao ni content creators, na kaa kuna content inasonga, you guy, ni ya Kasongo.
Yeah. Yeah. Hiyo nasonga kusonga.
Especially kwa Twitter, kwa TikTok, you guy, ya Kasongo jo inasonga kusonga kwanza, especially kama sasa hiyo time ya maandamano. Ah, you guy, itakuwa ni content creation after content.
Yeah. Yeah, 'cause hii sasa ya 2025, but umechekio nini, so plans za leo za gava, apart from kutandika protesters, ni kusnatch simu. Umechekio story like aukuwachila nini ya on Monday?
Sijacheki. Ah, niliona hiyo ya KTN, but sikumalizia.
On Monday KTN.
Niliona tu hizo mafaces na majina and then nikasoma comments nikaelewa.
Yeah.
Wanasema hao ndio maorganizer. Siku get into details.
Yeah, kulikuwa na udem, kuna dem moja alikuwa amekula moto sana, I think anaitwa Antonella Kakuko. Yeah, so hata kuna raya zishaenda zikadig photos zake. Kuna foto yake juu akiwa na Kasongo.
Ah, nilimcheki Mobali nangae.
Kasongo, yeah. Mobali nange Kasongo.
Ni wewe alikuwa anasema ati tukae tayari kudedi hapa.
Yeah, so alikuwa anasema watu wakuwe tayari kudedi.
Huh?
So but sasa one of the strategies ni goons kuinfiltrate, but apart from goons kuinfiltrate ni kuiba simu. Hii strategy ndio ilinichekesha.
Ati magoons wanafaa kuiba simu ndio watu wasirecord atrocities. Like utaiba simu ngapi? Utaiba simu ngapi?
Wacha tupatie tu for example, kuna 5000 people na kuna goons 200.
Yeah.
So si unaona magoons wataiba tu kama kila goon ataiba simu.
Ni
Wacha tuweke kila goon ataiba simu. Hiyo ni 200 phones. Unaona? Hizi zingine zitakuwa zina record magoons wakiiba.
Alafu
Because unakumbuka kama ule dem alirekodiwa. Unakumbuka ule mwenye ulisema last time ule dem?
Yeah, ule alisnatchiwa simu.
Alirekodiwa.
Yeah, ule dem alisnatch simu ule.
Yes. So hii ni strategy ya ufala, but you guys unajua ni kasongo.
Na alafu chiki vile hiyo calculation yako kani 5000 Kenyans and 200 goons ni 25 Kenyans per goon. You get. Inaonyesha ukipatikana unashangaa kusiraya ziko na hasira.
You guy, alafu sahii wase wameamua. Unajua you can't do it twice. Unaelewa vile kunaendaga?
Yeah.
Huwezi tuma hizi raya twice. The first time waliumiza watu hawakuwa kwa maandamano. Juu nilikuwa tao.
Yeah.
Sijui kama ulisikia confession ya ule lawyer. Na ule aliona marungu azijuani.
Oh, sikumchekigi.
Alikuwa lawyer.
Yeah.
Koinange Street.
Yeah, nilimcheki ule alipatikana jua huko jo.
You guy alikuwa anaenda kotini. Juu alikuwa shughuli zake.
Yeah.
Alikuwa anaenda kotini, alikuwa amechelewa.
As a law abiding citizen.
Yeah, ukiangalia kila mtu aliumia. Boniface alikuwa anauza mask.
Yeah.
Wale watu walikuwa nduthi tao, wale waliumia na goons walikuwa wako biz. Unaona kama wale waliona ule kijana wa kofia.
Yeah.
So unaona alikambaka area ya boda boda. Hizo raia zikashindwa. And then nimekuwa tao leo. Raia za cab zinasema pia hao zilifukuza hao magoons. So sasa Wakenya wameamua wakiona maguni you guy, hawacheki na goon.
Yeah.
Juu tayari washajua hao watu wametumwa na wengi ni waizi. And then the business people wale pale Ronald Ngala kama ule madhali lose.
Yeah.
Hiyo duka yake ya makompyuta na maphones. So sasa watu wako rada. So I don't think kuna goon.
Alafu you guy, hujasikia mnatolewa magoons kutoka Pokot jo.
You guy nilisikia jo.
Unajua hiyo ya Pokot ilinibamba 'cause raya ya Pokot, try kumagine umetoa raya ya Pokot, eh?
Eh?
Umeileta tao Nairobi.
Eh.
First of all, gari ziko east side na east side. Barabara si lane moja. Alafu iambie ikue goon. Unajua hata itajua try kumagine mnaihepesha, haijui place ya kwenda.
You guy itaenda kama imeingia Muthurwa. Unajua Muthurwa jo, hizo ni area si za kawaida.
Eh. Yeah.
As in what a lost. What a lost kabisa. And then unajua watu wa Pokot, tunamezea you guy. Ni raya za mashuka. Na raya za mashuka unajua hizi waleta kaa goons.
Yeah.
Because kila mtu atajua hizi ndio. Ni kama wako na uniform. Si alisema ataleta bandits. Na si wana kama bandits ni raya za shuka.
'Cause unless awapatie
Eh?
gun hawezani. Ati amekuja na hiyo ujinga wao.
Hawataezana, hawataezana.
Ati amekuja hapa ati juu kijana kutoka Pokot.
Eh.
Huko Pokot we ni mkali. 'Cause unajua?
Huko Pokot you guys unajua ni kwao.
Yeah, but huku ni difference.
Huko ni kwa
Huku niko nakwambia hiyo raya itakam imezoea kucross barabara, iko na ng'ombe.
Eh? Eh. Eh.
Imekuja Nairobi juu inang'ang'ana na matri kucross barabara. Ita imegongwa na mat wasa washaifikia jo.
Yeah. Alafu unajua ikiwa separated, unajua goon hufai kuwa separated from the crowd because once uko separated na ujui Nairobi, you guy atapata ameingia kwa kina Hanifa, you guy.
Hii ni Itakuwa ni shida.
Atapata ameingia kwa hiyo jeshi.
Wanaweza muaktia jo. Wanaweza muaktia,
Alafu vile watu wameamua, juu nilikuwa naangalia bunge la wananchi. You guy, hizo raya za bunge la wananchi zinasema jo zinaletwa tao sababu ya magoons jo. Zinataka kudeal na magoons because usisahau last time nilikwambia kuna dem niliona ameona you guy ana limp.
Yeah.
Kuna watu masista zao waliumizwa, mamadha zao waliumizwa. So kuna raya mob nimeona na kuna magoons wenyewe wenye wanakaa kurevenge.
Yeah.
Nimeona pia kuna hiyo narrative. Kama kuna mmoja jo anasema mimi naenda kutafuta swaleta. You guy iko na alama kwa mguu na shoulder.
Oh.
Imekuwa bandage.
Gun. Asa anda kutafuta swale.
You guy inakufa tu na swale. And then nasema bro yake ako OC. Jo, so alienda wawili.
Huyo ni budajo.
Yeye aliponea jo. Anasema jo alionwa jo, ni mmoja zile raya zilionwa na watu wa nduthi.
Na akaachiwa.
Lakini aliweza kuhepa. Lakini bro yake hakuhe. So inalia utatoa bradhangu OC swale. Mi ukitaka tumalizane toa bradhangu OC.
Yeah.
So I think ni kama kule OC raya pia zishajua ni goon. Raya za kawaida.
Hey, but ni sad jo kama buda. Hata kumagine wewe ni buda. Watu wako wawili wote wako na injuries, juu ni maguni.
Jo nashindwa like where did I go wrong? Yeah.
Hata nimecheki kuna majokes maGen Z wanatoa. Wanasema unaenda tao maandamano, unapata budako ndio goon.
Yeah, nilicheki nikawacheki hiyo, yeah.
Ulicheki hiyo nini? Juu wengi ni ma millennials. Because raia zinasema hii raia inaitwa Swale ni kaa sisi, iko in his 40s jo.
Yeah.
You guy.
Ulisikia vile kusema mi si youth. Ukisikia vile ilitoa mi si youth lakini mi ni kijana.
Sikusikia hiyo.
Ilitoa kitu kaa hiyo nikashindwa hii ni gani jo.
Oh.
Haikusema ati mi si Gen Z na mi ni kijana. Sema mi si youth.
MaGen Z ndio walianza kutoa hiyo story.
Yeah.
Walianza kusema hii raia inatuingiza kwa noma na yeye mwenyewe si Gen Z.
Yeah, hata nini. But I think bado yeye bado iko ocha. Unafikiri atakuja Nairobi kweli? Because alisema, because I think saizi akikuja, asharudi.
Z, you guy ako Nairobi. You guys niliona video yake latest. Alirudishwa na mtoi, ako na mtoi dem kaa wewe. Anaitwa Yasmin sijui nani.
Yeah.
Anasema John, nimesikia wanakujia Yasmin. Wacheni niwaambie jo maGen Z. Kuna raia zilianza kushare info mahali mtoi wake anachuo.
But also keep nini just cause mtoi budake ni goon, mtoi haimaanishi mtoi ni goon.
Ni goon. Haimaanishi mtoi ni goon. Pia hapo mimi naona maGen Z wacheze chini.
Yeah. Yeah, wacheze chini.
Because hiyo naye, hiyo vida akidu ulikuwa na tell ame panic. Because ameweka familia yake yote in danger.
Yeah, in danger.
Yeah.
Yeah. 'Cause wamekuwa na hiyo mang'aa. 'Cause hata nilikuwa na watch goon mwingine. Sijui kama ulimwatch. Kuna goon alienda kwa show Obinna.
Oh, Bina, ni muwatch huyo.
Yeah, nasikia Obinna namuuliza, si wewe ni goon Z? First of all, hiyo raya iko ina scream. Alafu apart from kuscream, hiyo ni moja zile raya niliona tu hivi nikajua kwa nini Raila hajaikuwa president. Juu kama those are your most loyal soldiers and the only thing wanajua ni violence. Chikimseko anajisifu vile alitandika Salasya. Chikileta ile time Salasya alitokaga unyoya ijuani pale nini?
You guy. Pale wewe nini Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium alitokaga teke. Ilikuwa ni raya jo.
Ni raha ya kawaida.
Yeah, ni raya ndio iko nini? Alafu hiyo time
Na basi alikuwa na magoons because ilikuwa ni watu wengi sana walinyorosha hiyo raha.
yeah, kwa sasa ni hivyo.
Huh?
Hiyo time unasikia Salasya akisema that alikuwa anataka kukalilisha. Na angekalilisha alikuwa within his rights, because unajua ukikalilisha ni ile time ya to protect your life.
Oh. Alikuwa amejipin?
Unajua, because life yake ilikuwa in danger. Yeah, hiyo raya waga iko na nini?
Oh.
Yeah, so angelilisha ni so hizi magoons
So mbona ajisifu kitu kaa hiyo you guy?
si hiyo kitu moja ile
Na unajua Salasya anaweza enda kotini juu aliumia.
mi na look forward to kukaa chini na watu wa ODM, because ODM waga ni the party ile inatembeaga around ikisema wana support inaitwa democracy, but it's the only party where ukisema kitu kuhusu baba utapigwa, na huyu msee anafaa kuwa the father of democracy.
Aliumizwa hiyo siku. Yes.
Alafu weka raya ya kawaida utapigwa, lakini Moses Kuria anatukana hizi raya na anatembea tu. But sisi ukisema kitu yote, "Oh, sikosea baba heshima kwa nini?"
Yeah.
Raya iko pale, mi ni ng'ombe ya baba.
Mi ni ng'ombe ya baba naona kwa hizo za ovyo sana.
Hey, damn.
Na hakuna mtu mwenye ametusi Raila Kenya hii kuliko Ruto.
Yeah.
Wameita Raila mganga for I think 5 years back to back.
Yes.
Mganga, mchawi, huu ndio mtu ametukana Rao.
Mtu wa vitendawili.
Amemtusi I don't think kuna kitu hajaitwa mzae.
Enyewe yeah, lakini politics waga ni serious you guy. Raila kuita mtu wa vitendawili na mganga. Alafu mnakuwa tu mabesi. Ulicheki majuzi wakiwa sijui wapi wanacheka mbaya.
You can niliona wakicheka jo.
Yeah. Alafu ulicheki nani jo? Mpaka nilimwonea huruma. Nilibaki nimedu video jo nikimwonea huruma vile aachi hata atembee kwa carpet jo.
You guy Kindiki jo.
Kindiki jo. Wanampatia tu kikamtu heshima, wanampatia Kindiki jo you guy.
You guy jo wanamkosea heshima.
Wanamkoseaga heshima jo, anakuwaga iko hapo.
You guy alafu watu walimcheka. Hiyo picha ilikuwa na trend TikTok jo. You guy watu wanamcheka.
Yeah.
Na hiyo mimi ni fire si fire. You guy.
Yeah.
Unajua sasa kuna mpaka sound. TikTok kuna sound ya mimi si fire, mimi ni fire si fire.
Yeah.
Ukiona tu picha yake amekosewa heshima, you guy unaeka. Mimi ni
Kuzi imenikumbusha pia na ilikuwa ni gani tena?
Ay, yeah.
Kwa uboy comedian KK mwenyewe alidu ingine atile anaondoa vile mtu ondoaga dem, amempatia 1 minute of honest work, afu kisha maliza unamuuliza mi ni noma si noma, mi ni fire si fire. Yeah, jo. So Kindiki anakosewa heshima.
Lakini you guy, kwa hiyo picha naye naona hiyo walikuwa wamego too much. Silikuwa ni Itumbi na Hussein ndio walikuwa kwa carpet.
Yeah.
You guy hiyo naye ilikuwa too much. Wanafanya nini karibu na Ruto hivyo kaa hiyo raia iko karibu?
Yeah. Yeah.
Unajua tumezoea power iko hivyo you guy.
The second in command jo.
At least anafaa kuwa either nyuma ama side.
So lakini nini, so protest ina happen leo, you guy, na kuona uko tayari kukimbia?
You guy niko tayari mbaya sana, you guy niko tayari mbaya sana.
'Cause mi unaona nimepigilia acha nikuambie juu ya outfit yangu kabla uambie watu Johnny.
You guy naona uko tayari.
Unacheki vile imeandikwa keep run.
Yeah.
Ilipatiwa na ile raya jo.
Ah, raya gani?
Inaitwa Chelimo.
Ule ulio US?
Yeah, ule hojigi US jo alinipatia jo.
Ah.
Alafu sinajua sijaitumia kukimbia.
Mm. Mm.
So this time nimeamua, bado sija make up mind kaa nakuja, but nimeamua lazima nikimbie.
Mm. You guy tokea.
Unajua maybe nikitokea hivi nitakakaa mkale waseme, huyu ni mmoja wetu jo, sitandike heri sasa.
Eh.
Yeah, so waone jo, keep run jo.
You guy unafikiri wanajali story ya wakale. You guy wamepatiwa orders ya kunyorosha kila mtu.
Na hiyo time maybe wanachukua mimi. Hiyo time sitakuwa mimi ni wa serikali, imeinfiltrate tu our protesters, lakini mimi ni two term. Yeah.
Ah, you guy mi niko mzima mzima mzima, mi ni raya ya Occupy State House.
Yeah.
Mm.
Okay.
Mm.
Mwesikia vile zile warnings mmepewa?
You guy nimesikia Ndii ametoa, Murkomen ametoa, ni Cherargei pia ametoa.
Yeah.
I think pia Ruto pia ameguzia hiyo story.
Yeah.
Akasema kwanza Cherargei ndiye alisema State House is a protected area. Do not approach.
Yeah. Yeah, muliambiwa hivyo.
Ah, you guy raya zimesema zinaingia State House you guy. Watu wanasema walikula lunch parliament. So sahii wanataka kula dinner. State House.
'Cause hii kitu imeleta nini? 'Cause pia Ruto amejam na nyinyi jo.
Eh?
Cheki pale ashawapatia warning jo.
Mm.
Amesema jo mkikuja hiyo area yake jo mtashangaa. Alafu kitu moja, 'cause one of the things ile alisema,
You guy mbona anaingiza baridi you guy?
yeah, ulicheki vile alisema alikuwa na nini?
Eh? Eh?
Anabembeleza makarao.
Eh.
Oh, we love you. Hajaita hii mambanga tu ndio kuokoa.
You guy, lakini I think kuna go slow kwa makarao wadogo.
Yeah.
Si unajua makarao wadogo ndio hutumwa kwa streets. I think kuna go slow ile ya, mi sasa sitaki kucheka washita.
Yeah.
Unajua makarao wanakuanga na their own communications. So I think Orezo ameshika rada hawa makarao wa chini. You guy after Mukwana, Barasa, you guy utaenda kujipeleka pale frontline kweli.
Hey, you guys, 'cause Tuesday ilikuwa love letter jo.
Eh.
Acha tusikize hii love letter ya Tuesday, alafu pia tusikie vile nani alisema juu yenyu nyi watu wa Occupy, eh?
Sawa.
Anaitwa nani? Murkomen.
Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation because these are our frontline defenders.
It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's
So umesikia jo?
You guy nimesikia.
Yeah. Mko hapo mnatishia serikali na mkujiwi jo. Boy kama nani anakujiwa, material ameendewa kwa hao.
Eh?
Nyi mko hapa tu mnaongea mbaya. Mimi najua nilishasema
Eh.
mi nitakuwa tu tao.
Eh.
Hii area nini inaitwa ya protest. Hiyo ni nikiamua kwenda, 'cause you guy pia unajua sikuwa 100% nakuja.
You guy mbona hutaki kuingia hizo area?
Shida yangu nimetishiwa jo na raya mbili jo.
You guys ukuje juu ya bridge. Kwa bridge ni safe.
Sikiza jo.
Huh?
Nimetishiwa na nani anaitwa nani jo?
Ah.
Gaitho.
Ah, you guy Gaitho.
Gaitho aliniambia nisitoke.
Ah, you guy achana na Gaitho.
Hapo unajua Gaitho naogopa ni kwa nini?
Eh.
Tutakuwa tunahepeshwa mimi na yeye, alafu aanguke aniangukie hivi.
Eh.
Alafu atakuwa na who's this? They cannot identify this one. He's hey, aliangukiwa na lori.
Yeah.
So kutakuwa na hiyo. Alafu kuna raya fulani ile, I think inajiita the African Nazi.
Uh-huh. Mm, mm, mm.
Iliniambia tukipatana buda, tukipatana lazima tolea zile za lazima mfupa ivunjike ama damu imwagike. Ndiko zile za nimedu nini? Alafu ni mwere fulani nasema timu support Ruto jo.
Kwani you guy ulifanyia hii raya nini? Eh.
Mimi jo. Ati mimi ni support Ruto. Aje mpaka niko zile za ama sijuagi.
You guy unaweza pata yeye ndio supporter wa Ruto. Yeye ndio supporter wa Ruto because akuochigi, si ndio?
Ni raia ni wochigi. Yeah.
Akuochigi. So ni zile raya zenye ye online. Unajua siku hizi kuna raya za online peke yake. Hazi watch anything.
Yes.
Ni pandemic ya 2 seconds ama 1 minute pandemic. Zile raya zina watch tu 1 minute ya ile kitu uliongea na anamaliza na story yako hivyo.
Yeah.
Mm.
Yeah, so yeah, nilitishiwa nikaambiwa jo nikifika tao.
Mm.
Sasa unajua shida kitu nanikatia ni sijui raha inakaaje.
Eh. Eh. Ah, you guy tutokee you guy.
Alafu you guy unajua kitu moja unasa. Yeah.
Mimi Ndakuwa hiyo area juu najua hapo university where you guy. Kwanza wacha niseme jana ilikuwa ni Tuesday, nilipitia tao nikapata Hilton you guy. Washaeka lori. Iko hapo tayari. So ya Hilton na Archives zinakuanga ni kazi zimeangaliana. Na maandamano mingi siku hizi watu washajua zinaanzia Archives.
Yes.
You guy mmetulia, mnashindwa kwani leo kuna protest.
Yeah.
Unasikia raia imeanza kupiga nduru. Imeanza kupiga nduru. Wacha niseme example ya Julius. Unajua ile inaitwa Julius. You guy makarao haipendi jo.
Yeah, naijuaga ni Julius Kamau ama?
You guy hiyo raia ikipata raya kaa hapo Archives. Raya kaa mbao hivi inaanza kupiga nduru you guy na inafuatwa na raya nyuma. Makarao.
Najua gora inakuwaga ni Julius Kamau ama nani? Najua raya kama hiyo.
Julius Kamau, Makarao waga wanaichukia mbaya.
Huwaga ni
Nishaifanyaga interview. Alipigwa nini ya masikio, screwdriver. Masikio yake ikwangi fiti.
Oh.
Na ilikuwa police station you guy. Ilikuwa kwa cell kama tu Ojwang. Walikuwa wanaenda kuimalizia. Sasa nipigie hiyo story. Hii masikio yake ya right Mbanga alikujanga tu akamuingiza kwa masikio na akamdunga.
Oh. Mambanga juaga wajinga jo.
Anasema hiyo siku angekachorea kwa cell. Nishabonga naye. So yeah, ashapitia hiyo violence ya cell mbaya.
Oh, okay.
Juu unajua amebambua mara mob.
Yeah, namjuaga amebambwa.
So alikuwa ananiambia yeye kila time akibambo yeye huvunjwa kabla atemwe. Yeye huvunjwa kwa stenje.
Oh, every time wakimshika lazima wamtandike.
Juu yeye walichoka kumpeleka kotini because kuna ma organizations zao mtetea. Juu zinajua ni protester.
Okay. Alafu nini, of course unajua nini, kitu moja ile nani alinibamba nayo, Murkomen hatukubonga juu ya hii story vile alisema in the UK if anyone tweeted or posted on any social media to say they'll be visiting Buckingham Palace, 10 Downing Street or Parliament, nobody will wait for them to come to the street. They'll be picked up from their own houses and they'll be charged. If an American citizen in any state says they'll invade the White House, the Secret Service will pick them up from their home. It's only in Kenya where citizens say this and still walk scot-free, and even when they are taken to court, they are released. Now, hiyo clip tulikuwa tumecheza. It can remind two things. I don't think that in the US utakuwa picked. In the US kuna ngoma fulani nilikuwa napendaga sana ya rapa fulani, I don't remember huyo rapa alikuwa nani, ilikuwa inaitwa On the White House Lawn. So ile haikuwa inaitwa On the White House Lawn with a Pocket Full of Shells. Shells, unaelewa, ni bullets, eh?
Hizo za gani?
Alafu ikikam to UK, UK inajua lines za UK za hate speech zinakuwaga ndogo kabisa. Sijui kama unaweza kujiwa juu ya Buckingham Palace, but UK inajuaga inakuwaga tricky. But ni funny sana raya kaa Murkomen na President ka Ruto wakiwa hapo wakibonga juu ya in the UK. In the UK the two of you would be in jail for corruption.
Mbona hakuguzia hapo?
Wajezi raya. Yeah, hakuna uwezi chagua laws za UK zile mzuri.
Unajua in the UK Lagat unajua angekuwa free.
Yeah, Lagat angekuwa jela.
Huh?
Ruto mwenyewe ile kesi ya kwanza, Ruto hata angewahi kuwa president. Saizi bado angekuwa mneti juu ya corruption. Unaangalia kesi ilikuwa ni KPA. Kuna ile kesi yake ilikuwa ni Ngong Forest, si ndio?
Ya Ngong Forest, you guy. You guy, ilikuwa ni you guy raya ilikuwa imeenda ikajikatia hii raya jo na impunity.
Yeah. Yeah.
Kuna time nilisikia watu wakibonga online. Ilikuwa imeenda ikakata Ngong Forest you guy. Kiraya tu.
Haipendagi forest raya. 'Cause hata saa hizi unacheki inatry ku si mahoteli zinatengenezwa kwa forest.
Eh?
Mpaka hata lions zako zikishindwa.
I think bado ni hiyo Ngong.
Hiyo hoteli siku ubaya, but sijai wish kuwe na an animal attack. Lakini any hotel imetengenezwa katikati ya nini, ya forest, kunafaa kuwa wanyama wanafaa kuattack watu kadhaa, especially kazi za attack ma politician. Mimi za furahi sana. 'Cause yeah, miti zina go missing jo.
Karura ulicheki mamiti zina go missing. Na wasa wanasema kuna buildings zina come up mbaya huko ndani. Inakaa ni hoteli pia.
'Cause hata hii fala inaitwa nani ilibaki. Kuna kitu ilisema juu ya hiyo story. Ulicheki nani anaitwa Atwoli?
Atwoli hii ya National Park.
Yeah, alibonga majuzi.
Nilicheki ati wasafirisha wanyama you guy.
Yeah.
You guy na vile National Park ni big. Kwani wanataka kugrab nini jo?
Si jo mpaka mtu shindagwa nao jo.
Juu National Park mimi nishaenda Nairobi National Park. Hiyo place ni big mbaya. Sidhani kama wanaweza toa wanyama wote.
Lakini watu kama Atwoli jo. Like hii raya, alafu hizi ni zile raya ziko karibu kudedi. Unajua siko ubaya. Like Atwoli ni msee, si amefikisha ka 8 ama?
Aya kawaida.
So atakuwa lucky sana kuona the next 20 years. So hakuna vile anafaa kuwa anaambia the present generation how wanafaa kudo vitu zao. Of course yeye anaweza sema sisi tunaweza dedi before yeye. Si tukidedi before yeye ni either polisi ama ajali.
Nasikia hiyo polisi jo ama ajali.
Yes. Polisi unaweka mbele.
But yeye itakuwa ni natural causes, itakuwa ni ile tu mwili iko tu lazi joee umekula ya kutosha kuzira hata ikaangi kuangalia diet hiyo kula kitu yoyote anataka kukula.
Eh. Ah. Ah. Akaagi alafu si unajua mashini ya pressure. Unaweza tell tu.
Yeah.
Hiyo tembea na mashini ya pressure you guy.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama ako pale knocking on heaven's door.
Wacha tusikie vile Raila ilibonga, ilikuwa inabonga mbaya jo mpaka unashindwa.
In any developing world, people construct in forest, people do whatever they can do. You can't say, I'm keeping this tree here when development is taking place. The population of Nairobi is growing. When we were young people in Nairobi, we were about 200,000 people only in the city of Nairobi. Now Nairobi hosts almost 15 million people, and it cannot be continued to be the same. Even the national park, the Nairobi park where we have animals and so on, it must be used to develop Nairobi. We need a new Nairobi with wide roads. We need a new Nairobi with facilities. We need Nairobi with proper industrial park. We need to have a manufacturing place because it
Sikia hii ng'ombe jo, like you get we hii time yote huwaga Nairobi, ushaifikiria ati the only thing imekosa Nairobi ni space ya kubuild? Wacha tuende place wanyama wako.
Sijaifikiria hivyo. Alafu nimesikia akisema kuna 15 million people in Nairobi.
Yeah.
Ametupa mbao.
Hakuna 15 million people hapa.
Ni 5 million.
Yeah. Hata tuseme kuna 15 million, there is enough space say 15 million kuishi. Na alafu pia vile technology ina spread, the more wase wataneed kukuja Nairobi, unajua hivyo kitambo yeah.
Yes, because kuna watu wana work online. So, kuna wase siku hizi wengi sana wana work online. Wase wame move out country. Nilikuwa najua kuna wase walikuwa wanadu kwa media, tulikuwa tunadu nao. Nilicheki wameanza machannel zao tu kama iko nini na wanadu wakiwa, moshadha. Ile kitu watapata iko tu sawa.
Yeah.
Unajua as long as ameasuka karoom kake vizuri mahali anashutia, hautajua ako moshadha.
Yeah, 'cause mi kitu moja ile najua kitambo mupatianaga example ya Buda. Buda siku zake ilikuwaga everyday alikuwa anatoka kejani, anaishia shughuli, alafu anarudi jioni. Siku hizi kuna raya zina work from home. Kwa world ya Buda, working from home haikuwa a concept. So hakuna vile utaniambia that saizi vile internet inaendelea kuspread kila mtu atakuja Nairobi. At some point wasa watakuwa zip, I'm working from ocha, I can do everything, fresh air, have a very beautiful house.
Yeah. Yeah.
Najua hivyo unajenga, umepatiwa land fulani na budako, umejenga keja ingine ya nguvu.
Yes. And then farming. And then farming sahi si kama enzi za maparo. Siku hizi kuna hiyo smart farming, sijui kama umeicheki. Raia iko na ka space kadogo but ako na greenhouse moja, you guy anatoa mazao zingine pale ndani.
Yeah.
Hii generation haifanyi farming kama watu wa kitambo akina madha.
Yeah.
Juu nimenotice especially area za Wasapere, hiyo smart farming kamekuwa as in raia inaona niende Nairobi kudu nini.
Yeah.
Anatengeneza kitu kaa ngiri so mbili kwa farming. Na hapa na hiyo ndio mshahara alikuwa anaenda kumake. Hata na hiyo degree yake bado.
Yeah. But sasa tukinini tukigo back to Ruto. Ruto alibonga, aliandika ile love letter yake to makarao. Uliget nini from your love letter? 'Cause mimi niliget ile idea ya tandika hizi raya, we have you. I just said, we love you, we will support you, we will be with you.
Eh? Are you guy, mi nilipata the opposite message.
Nilikuwa naona ni kama
Eh. Mi nilipata message opposite.
Aje.
Nilipata message makarao hawataki kutumiwa anymore. Sababu wanapatiwanga sheria, you guy.
Yeah.
Unacheki karao, the fact that akona bunduki iko na risasi, hiyo ni enough kujua vile wakubwa wanafikiria.
Yes.
Because unajua haifai kuwa na risasi kwa protest, hiyo bunduki haifai kuwa na risasi, ama tukienda sana inafaa kuwa raba. Sasa tuiweke hivyo. But the fact that wadosi wamewapatia bunduki iko na risasi, then hiyo information imetoka juu. So hawa makarao wa chini wamenotice hao ndio wanasuffer. Juu hata apart from kushikwa kama Barasa, kuna ile kuonwa war, you guy.
Yeah.
You guy, kuna ile kutolewa mbio. Unajua hiyo kitu watu waongeagi enough. Unajua pia sometimes the same way tu magoons ukiwa separated from the gang kana kunukia. You guy, pia kwa makarao wanga hivyo. Akiwa separated from the ndio maana from the rest.
Yeah, the rest. Inakuwaga ni mbio haijuani.
You guy, mpaka mtu wa lori anaanza kuenda, wewe ulienda nyuma kufanya nini wewe? Alafu raia iko huko and then labda iko na ngao na unajua huwezi acha hiyo nini nyuma because utaenda kuzushiwa, uliacha wapi viti ya serikali? So mi nishaona sijui kama ushaona kale kapicha karao fulani anakimbizagwa na mob.
Inakatwa kwa salary, eh?
Yeah, najuaga hivyo. Kuna hata moja.
Alikuwa separated ako solo na alafu kuna raya nyuma.
Kuna moja AI ilikuwa kali, ulicheki ile ya AI ya mbanga ametoka mbio, alafu raia inampatia nini?
Eh.
Inaitwa nini? Inampatia tear gas. Kuna AI fulani ilikuwa kali jo, kuna msali get vi perfect sana.
Zi. Eh. Oh, because kama hii ya ile tuseme ile maandamano ya kwanza kabisa ya last year before 25th. Nilitoa hiyo story hapa kwa iko nini you guy. Pale the bazaar.
Yeah.
Kuna mmoja alikuwa separated jo. Majenzi ndio walikuwa wanampeleka kwa hiyo gari. Wanamwambia sisi hatutaki kukupiga. Alikuwa ameingizia. Alikuwa ameingizia you guy.
Yeah.
Because bado alikuwa na tear gas. Lakini majenzi, si unajua protest za majenzi hazina violence. Sijui mbona watu wanaingiza stories za
Yeah. Yeah, ni goons wa gava. Yeah, na hizi goons ziko na guts. Uchekile goon ilienda kwa Obinna show, alafu inauliza zile za ati vile ati ana sue nation for defamation cause ati vile alisema vijana washikanishwe na polisi, ati hakuna proof that yeye alifanya hivyo. Ati alafu anasema ati nikisema upigwe alafu uende hapo nje upigwe, mi ndio nimekupiga. Unachiki?
Na hiyo ni argument ya upuzi, si unajua si ye ni kiongozi na kuna watu wanaongoza, so hao watu wanaongoza anaweza wa incite.
So hizo kuna hizo jokes. Yeah, ni argument ya kupumbavu.
Si hivyo ndio sheria inasema?
Yes. Yes, anani.
Hufai kuincite juu unaona raia ya kawaida. Mi for example mtu ako na 1000 followers kwa Twitter. Unajua hakuna mtu ana incite hapo.
Yeah.
Hiyo ni raia tu ina maybe ni mabeshte zake, maybe watu wamefanya naye kazi na ni watu wezi influence, ni raia za kawaida. But huu ni kiongozi, you guy amechaguliwa Korogocho MCA. Amechaguliwa na roughly niseme raia zaidi ya 2000 because my MCA mostly ni 3000 to 5000 people.
Yes.
Unaona hao watu 5000 anaweza wa influence. Akisema ati Sakaja panga vijana, akona uwezo wa kupata hao vijana vile si tunaiangalia because akona watu wake kwa ground.
Yeah. So of course, vile tumesema protest ina happen, ni maandamano day.
Maandamano day you guy.
So kulikuwa na zile safety tips, eh?
Uh-huh.
Hii ilikuwa posted na Boni. So before the protest ikakuwa ni have an offline map of the venue and surrounding areas available, as cell service may be limited in some cases. Do wear goggles if you have access to them. Alafu ingine ni plan multiple routes into and out of the protest area. Three, set a rally point with others for where you'll meet in the event of an emergency. Install Signal for end-to-end encryption to protect text messages and voice calls. WhatsApp isn't safe. Sindio? Remove fingerprint or face lock on your phone. Ensure your phone unlocks with a typed password only. No touch or face ID. Damn, sikuwa najua hiyo. Okay. Use a strong passcode. Back up your data. Alafu, do write the Law Society of Kenya emergency phone number, ikawekwa hapo. Alafu pia the Defenders Coalition phone number ikawekwa. Alafu ni carry identification at all times. Don't bring valuable or irreplaceable items. Carry identification. Unajua saizi unaweza kuwa hapo kwa Ruto must go. You guy uchukuliwe jo. Uende udropiwe boda ya TZ. Waseme huyu ni Mtanzania. Yuko wapi Mafuere? Nakaa Mafuere.
You guy nakumbuka Mafuele.
Mafuere jo anakuja na nini?
Eh?
Anakuja na inaitwa nini ile?
Eh? Eh?
Koleo.
Eh.
Alafu akikuja na koleo anataka kukufinya korodani. Okay? Anakuka korodani.
You guys, ni kiyam.
Yeah, jo, so carry identification.
You guy, that's why we are carrying this. You guy, bendera.
Hiyo imaanishi utakuwa ni mtu wa Burundi.
You guy nikijipata kwa boda ya TZ. You guy nawaambia sikizeni wabongo, mimi ni Gen Z wa kutoka pande ile ya Kenya. Hey, you guy, unajua pia hao wataangalia waone kamenuka because nimesikia mpaka nini, sijui kama ni ukweli ama ni rumors, watu wamekatazwa kucheza futa juu ya hiyo kitu walifanyia Boni.
Oh. Oh, nilisikia kitu kama hiyo. Nilisikia kitu kama hiyo. Wametolewa sijui kwa nini, kwa nini.
Wametolewa CAF ni kaa imewatoa kwa hiyo 2026. Sijui kama ilikuwa rumor but niliona watu wengi sana wameishare. So nikabaki nimeijua pia hivyo. So I think sahii wanaogopa Wakenya kabisa. I think Samia anashindwa, alikuwa anauliza akina Bonini.
Ilikuwa ni kitu ya utiaji.
You guy unajua amemletea mashida zingine hata hajui.
Yeah, niliuliza nani?
Eh?
Niliuliza Maraga juu ya story.
Eh.
Wasanza check hiyo episode ya Maraga iko out.
Eh.
Nilikuwa namuuliza vile alikubaliwa. Mpaka yeye mwenyewe anasema alishtuka vile walikubali aingie. Akaenda pale.
Oh.
Alafu alikuwa anasema the same thing. East Africa iko so interconnected that kitu yote ina happen huko pia ina happen hapa. Unaelewa? So huwezi sema That sijui ina happen, unaelewa? But sasa safety tips during the protest: do wear glasses and goggles if needed.
Naelewa. Yes.
Don't wear contacts, they trap tear gas. Sikuwa najua hivyo. Do wear a mask covering your nose and mouth to protect against tear gas. So uko tayari?
Niko tayari, niko na mask, niko na, mbona hajaweka Colgate?
Ngoja jo. Do bring extra masks for others. Do hydrate with water and electrolyte drinks. Don't consume caffeine, soda or alcohol. This can be hydrating. You guy, najuaga we ni mtu wa caffeine. So tulia na caffeine, eh?
Yeah.
Do bring snacks for yourself and others. Take photos and videos without unlocking your device. Alafu do wear sleeves and pads as protection from sunburn and tear gas. Do cross hands overhead to call for a medic if you or someone else is injured. Yani cheki, watu wanajua naenda kuinjuriwa, 'cause ile love letter ya Ruto ilikuwa ni ya injure them, najua. Take photographs if you are injured and seek medical attention as soon as possible. Do not use water on eyes for tear gas or, I mean, do use water on eyes for tear gas and pepper spray. Do use Maalox on skin for tear gas and pepper spray. Maalox ni gani jo?
Hiyo sijui.
Yeah. Hey, Boni jo ako na experience na hizi vitu jo.
Boni ako na experience, unajua mpaka hiyo ya finger sikuwa najua. Itabidi basi mimi sitabeba simu. Niko na katululu.
Yeah. You get hapa.
Mimi kama kuna video, mkiniona mchukue video, mimi sichukui na simu yangu. Alafu kama kawa navaa sweatpant ile Reebok mlinigei sababu ni ya mbio, you guy.
Yeah.
And then niko na nini ya kuweka funguo, ile money bag. Nimeikaza kwa kiuno, you guy.
Yeah.
And then ndani, you guy.
You get ni man pass siku hizi. You get is a pass.
Is a man pass, you guy.
Yeah.
And then niko na tisho yenye ni loose, you guy. Just in case, you guy. Juu unajua mimi najua makarao wengi ni raya za marathon. Raya zimetoka Rift Valley.
Yeah, man. You guy keep run, you get.
So wanaweza amua leo tumeamua tunakimbiza nyinyi mpaka Githurai, you guy. Si mlisema tusitwange tuarrest peke yake, you guy, unapata mmeleta naye Thika Road. So niko ready for anything. Niko ready for, yani nikitoka mbio, you guy. Sitaki kujua kaa kimeanguka, yani everything iko set. Because last time nilienda hivyo. Hata sikujua katanuka hivyo. Ile ya last time nilienda, you guy jo.
Kalinuka. Kalismell.
Nilienda kupumzikia, you guy, uptown. Sijaiona violence uptown. Una zile area tulikuwa?
Yeah.
City Market, Koinange, Loiter Street. Unajua kuna maeria zingine, you guy, we respect jo. Raya za nduthi huko zilikuwa zinasema wanakuja kutuuliza nini pande hii. Si hata tuko kwa maandamano. I think that's why Sakaja watu walimhate hivyo. Because aliingililia watu wenye hata wako, unajua Loiter Street, hiyo area ya Lions, hiyo area kunaga protest.
Sakaja ni mtiaji. Sakaja ni mtiaji.
Eh? Eh.
Hiyo hata hakuna nini. Alafu don't talk to the police without a lawyer if you are detained. Sikia hii sheria jo. Stay calm and keep your emotions from getting the best of you. You guy, hapa ni mimi naongeleshwa jo.
Eh?
Mimi niko tu pale, mimi ni protester tu. Cheki. Mimi ni mtu wa two term. You want time tu ni pressure ya social media. Alafu nipigie makarao magoti.
Eh, eh, eh.
Niambie mimi ni content creator. Yeah, mimi si youth lakini mimi ni kijana.
Eh.
Yeah, jo.
I think hiyo pia angeongeza. I think Boni pia angeongeza hiyo kama ya kujiprotect. Ile kakinuka, you guy.
Yeah.
Unaanza tu 10 bila break, you guy. Ukiona umetolewa mbio na uko peke yako, unaanza 10 bila break.
KBB haraka.
Officer, protect me from protesters. You guy, and then ukishaenda ile side ingine, you guy, uko one time. I think hiyo pia Boni angeongeza. Hiyo just in case kakinuka uingie police station, kuzuia kupigwa, unajua, you guy, unajua police station raia huvunjwa jo.
Yeah, so
Hiyo ni kitu watu sahau. So kuzuia kupigwa
Yeah, alafu unajua hizi raya za kuingiza kwa karunza kwambia hapa ndio Ojwang alikuwa jo.
Huh?
Naturally itames na kichwa yako. Unajua ukisikia Ojwang alidedi kwa space fulani, hautataka kuwa hapo. Una understand? Kutakuwa na hiyo nini. So carry identification at all times, si ndio? Ask for a lawyer immediately upon being placed into custody. Do not make any statements other than giving your name and address. You guy. Hizi stories za states zimefika Kenya na sijui nini. Anything you say can and will be used against you in a court of law.
You guy, after kuona hiyo video yenye tuliona first tukianza, I think zimefika.
I think stories za states zimefika na kuna speech ilikuwa ina go round ya Kimaiyo. Unajua Kimaiyo kale kalikuwa ka short ka IG.
Yeah.
Kuna speech ilikuwa ina go round akiongea na makarao before atoke. Akisema kama wewe ni polisi ule wa kitambo, ujue mambo imeanza kubadilika. Alikuwa amemwambia before atoke. Alikuwa amekaona you guy. Hiyo speech inasambaa sana TikTok. Alikuwa ameambia makarao usikue karao wa kitambo, wale walikuwa na kushika mtu ana rights. Sasa hiyo watu wako na rights eh.
Oh. Okay. Alafu know beforehand who you will call in a situation. So we mwenyewe saizi ukishikwa utacall nani?
You guys, mimi nakualiko nini? Straight you guy. Nasema no, no, wait, wait officers.
Yes.
Don't joke with the media. We are the for the state.
Yeah, alafu I think tunajua enough lawyers jo. Saizi hata you guy ukishikwa unajua tutakuja hapo na emeritus.
Are you guy kujeni na emeritus you guy?
Tutakuja na emeritus. Unajua emeritus waga lawyer jo.
You guy niko na you guy emeritus atanisaidia. Mimi mwenyewe nimefollow kitu yenye Boni alisema. Carry a flag and a water bottle. Unajua mimi waga na follow hizo because akina Boni walisema kutoka last year.
Yeah.
Ukiwa na bendera na uko na maji utajulikana you are a protester.
Yes.
Walisema hivyo kutoka kitambo last year. So me you guy na hii ndi itakuwa identity na water bottle. Just in case tear gas you guy.
Alafu remember nini, do communicate through a secure app such as Signal. Wamesema ubebi simu.
Yes.
Alafu remember stay alert. Kuzi stay alert ni poa sana cause lazima ukuwe aware of the surroundings, kile kina happen. Kama sisi last year vile tulisikia tu raya zimeinvade, ilikuwa ni parliament, tulijitoa tu immediately.
Parliament. Tulijipea shughuli. Kutoka university we Nduthi mara hiyo hiyo mpaka mtaa.
Tulijipea shughuli. So yeah.
Ilikuwa ni success kulingana na wale tulikuwa tao. Because kulikuwa na watu wengi sana tao. Wale watu walifika parliament, nasema ni jeshi ya watu kaa thao, si ndio? Ama thao mbili. But kulikuwa na watu zaidi ya 50K hiyo time tao.
Yes.
Ilikuwa ni 50 ama ni 100?
Watu walikuwa wengi.
Huh?
'Cause ikikam to story ya stay alert imenikumbusha post moja. Ilikuwa ni headline ya Nation, eh? Nation ilikuwa na the warmongers, si ndio? Alafu one of the warmongers ilikuwa ni David Ndii. Na David Ndii alikuwa ameambia wasee ikikam to protest, wewe tokea, you just turn up, si ndio? But you might catch a stray. Atikio design. Ati usi, ilikuwa ni wewe tokea and say your goodbyes before you leave home, just in case you catch a stray. Sikia jo vile Ndii.
Ndiye anapenda vitisho.
Alafu Ndii ilikuwaga, hii ilikuwaga raya, ilikuwaga ati for the people. Nakumbuka ile time ilikuwa inatuambia sijui to separate country, to divide.
Nakumbuka what is good for Kenya, this is marriage is not working, hizo utoi utoi zake hizo. And then akakuja akashikana na I think ilikuwa ni NASA. Ni NASA aliandika manifesto ama nini?
Yeah. Yes.
Akaandika manifesto ya vile they want to change the country. So ukisikia utotoka hizo you guys.
Siku hizi anakalamba vile inafaa.
Unajiuliza kwani ilikuwa ni acting ama ilikuwa ni nini? Unajua wasee pia saa ingine unishtua. Wanabonga hivi wakiwa nje, wakiingia kwa gava.
Wanakuwa ni design ingine jo.
Wanakuwa raia zisizo za kawaida.
Wanakalamba vile inafaa you guys.
That's why hata mi you guy na nashuku sana hii raia inaitwa Gachagua jo. Inaweza kuwa inabonga hivi and then ikipata power you guy tuitane mahali tumedozi.
You get Gachagua kuna zile vitu zake ile time akisema there will be no protests.
Eh?
Yeah. Alikuwa anasemaga live.
Oh, zile za ODM, zile protest za 2023.
Yeah, alikuwa anasemaga there will be no protests. Yeah.
Sasa unaona mtu kama huyo nishaona akiwa na power. In fact, raia kaa Gachagua you guy, nimemwona with power na without power.
And without.
So unajua vako zake.
Yeah.
Because hata hiyo story ya shares, sijui kwa nini watu usahau. Hiyo ni story ya kuseparate Kenyans.
Yes.
Hiyo ilikuwa story ya kugawana wa Kenya. Because rais akichaguliwa asianze kuangalia wale hawakumchagua. Unaona? Na kama wewe ni mkubwa wa opposition, pia usianze kudiscriminate wale hawakukuchagua na hizo kura hata kama ulishindwa. Yuko unajua blunder moja musikia, Hiyo time before Gachagua na Ruto wakosane.
Yes.
Gachagua na Ruto walikuwa wanasema wanashughulikia wale watu waliwavotia. And then side nyingine ya Rao anakashifu hizi raia zingine, mbona hamkunivotia nikuwe president, msiniambie ni watete. Sasa you guys si tumebaki tu tumebaki katikati. Juu unajua kuna watu wengi sana walivotia, alikuwa nani muitwa ni Mwaura ama nani?
Yeah.
Kuna raia za Wajackoyah. So raia ziko tu hapo katikati because unafaa kuwa sawa hata kama ni watu wa Wajackoyah.
Yeah, haifai kujalisha kile una nini. So hii nini ya nani ilikuwa poa sana. 'Cause another thing pia ya Boni, Kuna pia do's and don'ts, eh?
Yeah, Boni.
If arrested, sindio?
Aha. Wacha tusikie do's and don'ts.
So do's, if arrested: stay calm and respectful to the arresting officers.
Mm. Mm. Mhm.
Don'ts: do not resist arrest or attempt to flee, sindio?
Mm. Mm.
Do's: ask for the reason for your arrest. Alafu pia request to contact your lawyer, family member or trusted contact. Alafu three, clearly shout your name if you see someone filming stroke recording.
Mm.
Hizi ni mados bado, eh?
Mm.
Alafu take note of details such as the time, location and officer identification. Alafu pia another do: assert your right to remain silent and to legal representation. Don'ts: do not sign any document without consulting a lawyer. Utakuwa hapo, mimi nilikuwa nimesema kuwa naenda kuingia State House, nilikuwa nimeamua tu nikifika State House na chukua ni sword ya rais.
Mm. Mm. Eh.
Alafu hizi rais takwambia hivyo, alafu sign, unajua.
Mm. Mm.
So make sure hujafanya hivyo.
Mm.
Do not give false information. Do not threaten or physically confront the police. So this hizi ni zile nani Boni alikuwa amepatiana za do's and don'ts, and this is very important.
Mm. Mm. Mm.
Seka Boni, you might not like him on a personal level, but he come to protest, he has more experience than you.
Yes.
So usikue mtiaji, sindio?
Usikuwe mtiaji, fuata Boni. Na nakumbuka ule msee mwenye amefanya hizi protest zikakuwa na nguvu zaidi bado ni Boni.
Yes.
Juu nakumbuka kutoka hiyo time ali announce kutakuwa na maprotest, tukikumbuka maGen Z wale walikufa, wase wengi sana waliingililia, si unajua?
Yes.
Aliziongeza nguvu sana. Boni ni raya yenye kwa protest hata mimi you guy, Mutakuwa karibu na area mahali Boni yuko, you guy.
Yeah.
Because nikishout, eh?
Okay, but this time sikuna raya this time imesema inataka kumuumiza jo. Hukucheki ile raya ilikuwa imevaa mask.
Aezi Boni, you guy huwezi.
Yeah, ilikuwa imevaa mask ikasema jo iko tayari kumpeleka kwa Baba Yesu Kristo.
You guy huwezi umiza Boni. You guy huwezi umiza Boni. So unajua sasa hao ndio magoons wale tunasema stay away ama stay at home.
Yeah.
Because kama umekuja kuibia mtu na umekuja kupiga mtu, you guy, unajua kuna magoons wengine waga mafala. Utapiga mtu katikati ya watu thao, si utadedia hapo hivyo? Hmm? Utapigaje mtu katikati ya watu thao? Na watu wanajua Boni si goon.
Yeah.
So utajiteteaje na si mwizi? Utajitetea unampigia kwa nini? Hmm?
Yeah. So of course nini ile raya pia inaitwa nani, iko hapa inaitwa ile raya inaitwa Gaitho pia ilitoa advice yake.
Mm. Mm.
So yeah, pia mi najua nakuaga I'm
Ilitoa list yake you guy. You guy, na hiyo list yake ni raya ziko kwa streets ama?
a fair person, you guys.
Eh.
So since niwapatia Boni, mi nimewambia follow advice ya Boni.
Na tayari ashakuona usiingie. So wacha tusome tu.
Yes. So sasa wacha niwapatie advice ya Gaitho.
Eh.
Instructions outside Nairobi: occupy all state houses, Mombasa, Kisumu, Nakuru.
Eh. Eh. Mm.
Occupy all state lodges.
Mm.
Occupy Sugoi Ruto home.
Mm.
Occupy all police stations.
Mm.
Okay, umesikia?
Nimesikia?
Najua naipatia that intensity.
Eh.
All politicians, leave Kenya now.
Eh. Eh.
Leave. Ila imeandika leave Kenya now mara ngapi?
Eh.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Eh. Eh. Mm.
Alafu toa sikia ingine, Nurdin Haji, leave Kenya now.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo pia ni around 8 times ama 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Eh. Ah, mm.
Hiyo ni 9 times.
Mm.
So politicians wameambiwa 8 times, Nurdin Haji ameambiwa 9 times.
Gaitho. Eh. Ay, Gaitho waga comedian.
Yes. Alafu cancelled event, presentation of petitions to parliament, tick all roads lead to State House.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Then kwa Waiyaki Way, Mombasa Road, Outer Ring Road, nini nini, hashtag siri ni numbers.
Mm. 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 Mm.
Alafu Irae kasema, put your water bottles in the freezer tonight, bottles with a handle, tomorrow you can enjoy cold water throughout.
Mm. Mm.
Iraya ni babi aje? Nafikiria raya za Kenya ziko na freezers.
You guy tu na freezer.
Si unaona shindwa jo, iraya ni babi, eh?
Eh. Eh, ni babi kabisa.
Okay.
Eh, ni babi kabisa, ni babi kabisa.
Sikia hijo.
Mm. Mm.
Your enemies are the following in this respective order.
Mm.
1, commercial activists.
Mm.
2, mainstream stroke media journalist, goons. Alafu 3 ni goons.
Eh.
Alafu kwa ni stay away from them and don't accept freebies like flags, whistles, vuvuzelas and bandanas.
Mm. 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 Mm.
Some are fitted with nano trackers. You guy unajua nano tracker, you guy.
Mm. Hizo sizijui you guy.
Yeah.
So anamaanisha gava ndio inaweza kuwa na nini? Ah, you guy hapo naye ni uongo.
Yeah.
Makarau wa Kenya hata magari.
You guy hawana.
Alafu you guy, hii raya juu iko mpaka na breaking news, unacheza nini?
Eh, eh, eh.
Breaking: Kevin Monari aka Osama Otero visa to the UK has been revoked by the British High Commission for being amongst the individuals using their platform to sanction state-sponsored genocide of protesters marching to State House. #SiriNiNumbers, jo. You guys, so Osama Otero Brito, hiyo raya waga imekula moto na Osama pia, mi imekula moto na mimi.
Sasa hiyo breaking news ni Osama Otero. Na ako na details za Osama Otero, ako na details. Eh. Ah, niliona you guy mnaletanaga juu mbaya sana pale katika X, you guy. Waga ikikujibu you guy ucheki na unaijibu tena.
Niliuliza jo, but this time nilitandika mpaka ikatulia. Niliuliza, you guy, nilipatia choice, eh? Niliambia Wednesday ende upige picha karibu na State House.
Eh.
Ukipiga picha karibu na State House Wednesday, mimi mwenyewe kama Mwafrika I'll publicly apologize. Alafu apart from that I'll throw in a bucket of KFC chicken.
You guy jioni.
You guys, sijui hata bucket ya KFC ni pesa ngapi, lakini one thing nilikuwa sure hii raya itakuwa hapo.
Ay, ay, ay.
Yeah, so nikaikona hapo, nikaanza kusema, ikatoa zile za nikaa, yes, si lazima akue, but as long as watu wako. Niko like, z buda jo, usiambia wase waende kitu ile uwezi fanya.
Tokea guys. Unajua sisi mi at least nimesema mi nitatokea. Ndakuwa hapo you guy University way. You guy nikingojea raya zangu za kawaida kama tutafika State House, because you never know.
Yes.
Inaweza fika mtu mita 1 you guy. Unajua tukiona helicopter inatoka State House tusema ameepa, ametoroka, Kasongo is running away.
Si mnanibamba na hiyo story.
You guy, tukiona helicopter coming from State House.
Hey.
You guy, hiyo itachukuliwa video kaa zote.
Niga utapata ni Shalina nenda shopping. Ni Shalina nenda tu shopping jo.
Si unaona kuna watu walikuwa wanasema ka flat roof katakuwa kamejaa manini you guy machines.
Yeah, but pia makarao of course wakaenda wamerelease statement yao, so wako tayari kwa leo siku ya maandamano. So hata kabla tusome hii statement ya makarao, leo ni public holiday ama si public holiday?
You guy, according to me ni public holiday. Raya zangu vile tulibonga, raya zangu ziko mtaa. Xbox inawararukia you guy pole pole.
Yeah. 'Cause ofisi zimefungwa, sindio? It's not business as usual.
Yeah.
So hawezi sema si nini, hawezi sema si whatever.
Yeah, alafu business people nilikwambia, business people in the CBD wana support hizi protests sana.
Yeah. Yes.
Nilikwambia kuna wase wengi sana wametoka na vitu zao, especially hizi duka ndogo ndogo kama stalls. Unajua vitu zinaweza toshea kwa cab. Niliona watu wanatoka nazo kwa cab.
Yeah.
Gunia kaa mbili tatu. Na kwa kitia nyuma ya cab. So wanabiashara pia wako ready for the goons by removing valuable things.
Yeah.
Ndio ukivunja duka, you guy unaweza dedi bure sahi. You guy unavunja duka unapata ni hall.
Alafu ko ndani I think unafaa kwa tu hizo, alafu ukishaingia unanyoroshwa vizuri uko ndani, unafaa kuona rehabilitatiwa jo.
Alafu You guy unanyoroshwa kunyoroshwa. Yes.
Yes.
Kama wanabiashara kuna building you guys, yuko unaijua iko downtown. Iko karibu na ile church ya Shaka. Yuko unajua ile church ya Wahindi, ile inakuwa karibu na bus station.
Yeah.
Kuna building kubwa sana hapo hivyo, wase wanafanyanga biashara inaitwa RNG. Biashara mingi. You guy ilivunjwa last time jo. Watu wanalia jo.
Yeah.
Kuanzia juu mpaka chini. Watu waliibiwa sana. So hizo raya ndio at least ni wanatoa vitu.
Oh.
At least we support protest by kufunga duka, na ikivunjwa sasa ni mwenye nyumba ndio.
Yeah.
Ata.
So hii ilikuwa ni press statement ya makarao, na waliandika, "The National Police Service, established under Article 243 of the Constitution of Kenya, acknowledges its significant mandate to ensure public safety and national security." Then wakatutolea ile moja tunataka kusikia, this service ama the service is apolitical with operational independence under the office of the IG, sindio, of police, and is obligated under Article 244 A and 244C of the Constitution to strive for the high standards of professionalism and discipline amongst its members and comply with constitutional standards of human rights and fundamental freedoms. Kitu moja naweza kuwa sure ni hii ni upumbavu tu wameandika.
Fundamental freedoms.
Hizi raya zitacheka na sisi. Yeah. Lakini wacha niruke niende kwa nini. As a result of this robust accountability mechanism, every instance of police misconduct is dealt with firmly, blah, blah, blah. Then akasema the Constitution under Article 37 guarantees every person the right to peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Also, the Public Order Act, Cap 56, Section 5, Paragraph 1, 2 and 3 requires that such assembled persons should cooperate and coordinate with the police. So saizi makarao wanajua tunakuja tao kesho. Kwa nini wataanza kuturushia tear gas mapema? That's number one. Alafu ulisikia jo kuna rungu zinatoka Nanyuki zikikuja Nairobi.
You guy, nilisikia hiyo story, you guy.
Rungu zinatoka na nyuki.
You guy, nilikuwa nimeingiza baridi juu last time, you guy, jo.
Yeah.
Niliona hizo rungu jo, you guy. Wacha nimekwambia mimi niliepuka sababu ya kwenda uptown.
Yeah.
Nilijaribu kwenda pale fire station, you guy. Hiyo area goon, ilikuwa goon empire.
Yeah.
So mimi kitu moja naweza sema manze, usibebe rungu tao. Wananchi wameamua.
Yeah.
Watu waliumia last time. Watu waliumia na wameamua. Kama we ni goon umekuja kuiba simu, jua unaweza rudi ka uko hospitali ama na hospital bill, wacha niweke hivyo.
Utashangaa. Yeah.
Because you guys unajua hata maGen Z hawataki kupiga watu. Sijui ni kwa nini magoon wana force hizi story. MaGen Z wengi wanataka tu peaceful protests.
Yes.
Ikifika jioni watu warudi home wakijua wamekumbuka kijana kama ule Denzel, unakumbuka ule alipatikana kwa sijui ni Kware ama ni wapi.
Yes.
Na mama vijana wengine wenye walipatikana kwa ni Mukuru kwa Njenga pale na magunia. Watu kama hao na watu kama Rex Masai, watu wamekuja kukumbuka because walidie, hiyo siku ya 25th, you guy.
Yeah. Okay. So hii ni yao, kuna vitu kadhaa walisema zile nakubaliana nazo zile. I hope that hao wenyewe watafollow what was written. But huyu msee alisema, "Let's stand together as one people, united by our love for this great nation. In all that we do, let us remember one sacred truth: Kenya is our homeland. Let us protect it. We only have this country." Then akamalizia, "The public is urged to refrain from provocative acts directed to police officers in execution of their duties." Sindio? Alafu, "The National Police Service remains steadfast in its commitment to protecting lives and property across the country. We assure the public that we will continue pursuing and dismantling criminal networks to ensure the safety and security of all Kenyans, residents and visitors." Shida ni moja na hii statement. Na kwa hiyo statement ingine alisema kuja tukiwa peaceful and unarmed, sindio?
Yes.
Last time jo raya zile ziko armed zilikuwa protected na the police jo.
You guy, jo.
Nakumbuka zile raya, unajua nilikuwa ushai watch footage baadaye. Unakumbuka hii raya moja ilikuwa inatandikwa na ule msee wa boda, mushinda nikibonga juu yake, 'cause again nilipata video fulani, ile ilikuwa imepostiwa online.
Yeah. Ile ya kofia ya yellow.
Ile msee alichukua hizo raya up close and personal. So alikuwa nikaa iko kwa ofe, so zinapita hivi, unachikio raya na ile kofia yake ya yellow akipita hivi na rungu. Huyo msee alicapturiwa sana. Then nakumbuka kulikuwa na ile foto moja yake kama amehepesha mtu, kama ameinua rungu amehepesha mtu, alafu after inaishia sa pale alikuwa anatandikwa na
Yeah. Kwa raya za nduthi.
raya za nduthi jo. So mtu yote atakuwa gun leo ni msee amekubali kudedi jo, sindio?
You guy ni mtu amekubali kukufa.
Ni mjinga.
Mimi nilisikia kale ka speech kalikuwa kakifalafala kasakaja. Ulikasikia kale alikuwa anaenjoyiwa, you guy. Hizi za mkono hivi.
Yes.
Zile za siasa zangu ni siasa safi.
Yeah.
You guy. So hiyo statement mimi nilichukulia kumaanisha ukiwa goon ujue Sakaja ashajitoa.
Yeah.
Hakujui. Aya, nimesikia watu kadhaa kama hiyo raya yako nasema ilikuwa kwa Obina. Hiyo pia imejitoa. Imesema mimi si mimi nimeumi. So ukiwa goon ujue uko peke yako.
Yeah.
Juu hizi raya zishakuruka. And then makarao. Si ulisikia makarao walisema hawakuwa na goons, you guy. So hiyo time wanaweza shika raya kama mbili tatu waoneshe Wakenya wanashika goons. You guy, unajua ukikuwa na rungu makarao watakuparade.
Yeah.
Tumekamata hii goon. Wewe si ndio sasa mnafikiria hatujafanya kazi. So everyone and then protesters wako against goons. So ukiwa goon, you guy, leo wewe ujue tu uko peke yako.
Uko peke yako jo.
Uko peke yako utakapitia because I think politicians wameingizia, you guy.
Utakapitia jo.
Kulingana na hizo speech, I think wameingizia Wakenya, you guy.
Yeah. Yeah.
Juu walikuwa wanafikiria ni kama kitambo vile walikuwa wanasema tutaleta vijana, tunakumbuka hizo siasa za 90s, you guy.
I think the best thing Ruto anaweza do leo ni kuacha ikuwe peaceful. I go back to ile kitu ya ile happening na Uhuru. Ile Uhuru, ile siku Raila aliamua kuji whatever. Uhuru aliamua ha unleash makarao on watu vita. And that's what made that day peaceful. If makarao angekuja, hiyo siku ingekuwa very Defining moment hapa Kenya, unajua hivyo, like ungekuwa yeah, Uhuru Park.
Ile yake na miguu na hapo Uhuru Park.
Unajua siku ali pull out makarao, unajua mambanga akuwa mambanga walikuwa tu style ya State House, wakasurround ile, wakaachia wase wadu kile wanafanya. That's the same thing.
Na Rao alikuja na akajiapisha. Na I remember hiyo jeshi ilipita Jogoo Road ikirudi home.
Yeah, na akaenda home. Yeah, kuzo raya pia zilikuwa ready kwenda State House 'cause najua zinafaa kwenda, lakini aka rao alikuwa shapigiwa simu, wakamalizana, handshake ilikuwa isha happen before.
Na hawakuwa na noma na mtu. Oh,
But still, even with that in mind, hawafai wasiprovoke wase. Wacha tu msipigane na watu, wacha wasewa kama protest wapige noise zao kama zile tu siku za 18th na 20th, wase wapande pande juu ya magari za mambanga, wale watapanda wapige manduru zao, alafu watu ende home. Ni watu few sana.
Watu wapigwe na hiyo maji, wa create content.
Yeah.
Because last time you guy unakumbuka, watu walikuwa wanapigwa na maji, wanaondoka kwa barabara. Hiyo gari ilikuwa inapita katikati ya raya. Unajua kitu haijaonekana Kenya you guy kwa protest.
Yes.
Hiyo gari ya maji ile ilikuwa 18th all the way mpaka 25th.
Yeah.
You guy, hiyo lori ilikuwa inapita inarusha maji na watu wanaiondokea, inazunguka, majenzi wanachukua content, unajua vile walikuwa wanadu. Na hakuna mtu alikuwa anarusha mawe, haikupigwa hata na mawe moja hiyo time.
Yeah. Yeah.
So mimi naona wakidu hivyo, at least waambie tu makarau nyinyi kujeni, but msikutupe tear gas.
So
You get tear gas ndio waga mbaya. You get tear gas uaffect watu wako kwa protest. Unajua ndio waga mbaya.
Yes.
Mtu mwenye anafanya biashara yake, Anaanza kusikiza and then sijui kama ushai notice tabia fulani ya makarao.
Yeah.
Au tupa tear gas nje ya business ya mtu. Wewe umekuja tao hujakuja protest. Hizi shop zinakuanga za wasee wajafunga. Hiyo shop yako, you guys wanatupa tear gas hapo ndani. Na wewe uko kwa protest. Wewe uko busy.
Yeah, wanakuwaga na za ovyo hivyo.
Wanakogana za ovyo, bali utupie wale watu wanaandamana unatupa kando ya building ya raya ya kawaida.
Yeah. But kitu moja tunajua ni leo ni maandamano day. Leo hata serikali inajua itakuwa zile za "Do you know the amount of money we lost?" It was a 'cause ni public holiday, hata restaurants hazifanyi. Waja normally public holiday restaurants hufanya, like unazaenda hapa, yeah, unazaenda tao kule hapa, uende na familia.
Yeah, also do.
Hii ni ile siku restaurants zimefungwa jo. Hii ni a public holiday.
Na hii ndio siku poa you guy ya makarau kuprove hawakuwagi violent because hakutakuwa na biashara.
Yeah.
Hakutakuwa na biashara. Ni tunatembea kama ni hiyo nilisikia kuna mahali Boni alisema kutakuwa na sijui kitu Uhuru Park kama ni wapi.
Yeah, assembly point hizo.
Yeah, assembly point ya. Hiyo kukumbuka kama vijana kina Rex Masai.
Yeah.
Tuende hapo vile Rao aliachiwa akajiapisha, wase wakumbuke kina Rex Masai sababu niliona madhake pia atakuwa area. Madha wao victim.
Yeah.
Waache hao mama wakumbuke watoto wao and then turudi mtaa.
Yeah, 'cause ulisikia hii ya ovyo ilikuwa tukimalizia, Kipchumba Murkomen anasema, "We are ready to meet the families of those who lost their children as a result of these political acts. From a human perspective, we are ready to meet the families, have a conversation with them and see what else we can do to support them. We want to ask those political scavengers to keep off and allow those families to visit us." So ulisikia madha ule mtoi anaitwa Kenneth anasema Ruto alimbongesha over a year ago and Ruto never called her back again. Ulichekiwa madha alibonga on Sunday.
Nilichekiwa mother you guy, nilicheki anasema hata zile promises Ruto alikuwa amemake hakukeep.
Yeah.
You guy ilikuwa very very sad you guy. Rais unajua sasa hiyo ina prove Ruto ni muongo.
Yeah. Alafu kwa all Iko Nini fans, happy maandamano day. Leo ni siku yetu. Ukiona kitu yote interesting ile unataka kuturushia tu react, unajuaga namba inakuaga hapo, rusha video tu kwa inaitwa nini, kwa WhatsApp, tubaki tumeicheki, alafu tubaki tumeona ni aje.
Rusha kwa WhatsApp hapo.
But the main thing ni stay safe. Najua usifanye kitu yoyote ile wewe mwenyewe utaki kufanya, sindio?
Yes.
Anything you want to do, do as an adult who knows responsibilities zako, but usifanye kitu yoyote janini.
Yeah.
Alafu pia usiprovoke makarao. Najua kuna kuaga na hiyo euphoria, inaweza kuwa try kumprovoke just to make a statement, but ama fala, utapata mbanga fulani ule yuko out for blood kusakosagi.
Yeah. Ama content pia.
Si mambanga wote ni wabaya. Unacheki hata kaa last time ilikuwa nikaa wawili watatu walidu ile ujinga, sindio?
Yes.
So si wote ni wabaya, but unapata na kile kibaya ubaki umefanya vitu zako alafu kaende vibaya. Lakini ile kitu moja imetubamba ni guy, public holiday jo.
Yeah.
You guy, public holiday, people's holiday, you guy.
Alafu si ndio jo? Ruto na kina Ichung'wah alikuwa, "No, it's not." Si tuko, "Yes, it is."
You guy, Mwaura alijaribu. Alijaribu kutuambia it's not a holiday. You guy akaambiwa it is a holiday.
So kitu fani ni unaexpect leo akina Huduma Center ziko open ama zi?
Eh? You guys, ziko open. I don't think ziko open. I don't think ziko. Lakini ndapitia pale GPO. You guy, GPO inakuanga always action packed because hapo ndo Huduma Center iko. Nione kama ziko open na ndachukua mavideo kadhaa naweza kurushia.
'Cause ni shameful ka hizo ziko close. Hiyo ni maisha gava imekubali imelose. Una Kimani Ichung'wah ni anakuserve. Iko nini?
Eko.